E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AGGYBABY. AGGYBABY bwana, watu wengi walimfahamu huyu mrembo baada ya kuwa katika mahusiano ya uongo na Uche Uchebe. Uchebe bwana, baada ya kuachana na Shilole alionekana yupo na AGGYBABY. Kuanzia pale kiukweli watu wengi wamemfahamu AGGYBABY. Kuanzia pale watu wengi wakaanza kumfuatilia AGGYBABY, na yeye amejitahidi kweli kweli kuhakikisha kwamba kila ambacho alikipata kipindi yuko na Uchebe basi hakiachi, anakiendeleza na kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo kuanzia pale na yeye akaanza kujibrandi na kuwa star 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 sana. Sasa AGGYBABY waga hapatani na familia ya Kajala Masanja. AGGYBABY waga hapatani na familia ya Kajala Masanja. Anamuita Kajala Masanja ni Ejigo. Anamuita Kajala Masanja ni bibi, anamuita Kajala Masanja majina yale ya hovyo hovyo. Kwa hiyo hampendi Kajala, lakini pia hampendi Paula. Lakini pia waga anamkosoa sana Kajala kwenye swala zima la kuvaa, kwamba bwana Kajala hajui kuvaa, kwamba bwana hata avae nini hapendezi na nini na vitu kama hivyo. So kuna kutoelewana. Nadhani ni sio kutoelewana, AGGYBABY hamuelewi Kajala kwa sababu Kajala hajawahi kuhangaika na AGGYBABY. Sasa AGGYBABY bwana ameweza kuona ule ujumbe wa kwake. By the way, alikuwa anafanya interview na akawa ameulizwa kuhusiana na ujumbe wa kwake Paula ambao aliweza kuandika kwamba yeye anasema ateswi na mapenzi ndio maana ananenepa. Ujumbe alikuwa ameandika hivi Paula. Ujumbe alikuwa ameandika hivi: mnakazana kusema nimenenepa, jamani mimi siteswi na mapenzi kama nyie. Unaona bwana kwamba yeye ateswi na mapenzi ndio maana ananenepa. Sasa AGGYBABY akawa ameulizwa na akawa amesema kwamba kwa kila ambacho amekisema Paula sio kweli. Kwa kila ambacho amekisema Paula sio kweli, kwa sababu mwanamke ambaye hateswi na mapenzi anakuwaga stable, yani hanenepi wala akondi, anakuwaga stable. Unaona bwana, lakini akiteswa na mapenzi aidha atakonda au atanenepa sana. Kwa hivyo anasema Paula hapo alipo yuko na stress sana za mapenzi, ndio maana ameweza kunenepa hivyo. Light kama angelikuwa hateswi na mapenzi angelikuwa stable, asingenenepa wala asingekonda. Kwenye comment section watu wamemtukana kweli kweli AGGYBABY. Pia akaja akasema dada muongo huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu ni nani? Kwa hiyo amesema mimi nina stress au sio? So huyu hapa naye anavyoonekana amenenepa. So anasema kwamba kwa hiyo anasema mimi na stress kwa sababu kwamba hapo sasa mai wangu awaache vibonge wenzake bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kanikwaza sana huyo kwa sababu kwamba alisemaga haolewi hadi milioni 500. Na huyu akaja akasema sio mzima akilini huyu dada. Huyu akasema kwamba huyu na komwe lake lilivyopana kama pazia la sinema, kusema tu fyu. Huyu akaja akasema kwamba na hayo maneno yake yalivyokuwa, na hayo meno yake yalivyokuwa marefu kama chanuo la miti, mimi ananikeraga kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba nasema kwamba lakini huu ndo ukweli mjue. So huyu hapa yeye amekubaliana na AGGYBABY, anasema jamani mtambue tu kwamba huu ndo ukweli. Akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba very true, watu hawajui tu, kwa sababu kwamba ni kweli ndio, kwa sababu kwamba sio kwa watu wote. Mimi hupungua nikiwa na stress. Yakaja akasema ni kweli, lakini sio kwa watu wote. Paula kwa sasa ni mzazi. Yakaja akasema kwamba hivi huyu mna uhakika na akili timamu? Yakaja akasema akapimwe, ni chizi huyu. Sasa Paula na yeye nani kachoka? Yakaja akasema kwamba mwili mkubwa akili kisoda, kwa sababu kwamba huyu dada mimi sijui kama waga anajielewa kwa kweli. Ni mdada tu na hajui hata kujieleza kabisa, kwa sababu kwamba huyu dada ana matatizo ya akili. Sasa yeye mwembamba hapo alipo na mashavu yake kama paka mzee. Kwanza Paula bado ni mzazi, lazima anenepe tu. Anasema kwamba umaarufu anautafuta kwa nguvu na haumtaki.
Yakaja akasema sio mzima kabisa huyo, mtu katoka kujifungua anataka akonde, utazani yeye ni mwembamba vile. Yasa kwamba huyu dada hakosagi la kusema yani. Yasa kwamba wivu unamsumbua, kubwa zima halina hata bahati ya kuwekwa ndani, kazi ni kudanga tu, hapo lilipo linajitangaza. Yakaja akasema Tanzania nzima mimi ndo mwanamke mnene kama kabati. Yakaja akasema utajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu kama mjinga tu. Yakaja akasema kwamba tupishe huko na komwe lako kama peke za ubuyu. Anasema kwamba ukinenepa umeridhika dada. Sisi tunasema kwamba sisi tunasema mwili unashukuru. Yakaja akasema pia kwamba mbona imekuwa ghafla. Anasema kwamba jamani huyu dada sijapenda. Kwa hiyo sisi tunateswa na mapenzi tulio wanene. Unaona bwana. So hapo inavyoonekana wengi kweli kweli wanene. Yakasema kwamba yeye ndo ana stress, hajielewi, apunguze tu wivu kwa maendeleo ya afya yake. Yakaja akasema kwamba mbona yeye kanenepa. Yakaja akasema anateswa na yeye, shangazi hilo, hana jipya, amwache mama Amara ale maisha na kijana mwenzie, usikute alikuwa anamtaka yeye Marioo. Yakaja akasema kwamba anaona aibu na majibu ya mashangazi jamani. Yakaja akasema ni wivu tu na husida. Yakaja sasa kwamba meno yake sasa, kwa sababu kwamba hivi huyu mnatuleteaga wa nini jamani? Kwa hiyo depression na msongo wa mawazo ni vitu viwili kwamba kwa hiyo depression na msongo wa mawazo ni vitu viwili tofauti. Huyu angejijua alivyo na domo baya angekuwa tu anatulia na roho yake mbaya sana. Kila siku anasema vibaya wenzake, wanawake wenzake. Ndio maana hana maendeleo, ni wivu, ni sumu. Sasa kwamba stress za bibi yako wewe. Anasema kwamba wewe unavyomuona Paula kachoka kama wewe, wewe pimbi kweli. Sasa Paula na wewe nani aliyechoka na akapukutika shedo baya wewe?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.